Waziri wa ulinzi wa Italia Guido Crosetto amesema muda umewadia wa kutafuta suluhu ya mzozo wa Ukraine kwa kutumia diplomasia. Hata hivyo, afisa huyo amesema njia hiyo haimaanishi Roma kusitisha upelekaji wa silaha nchini Ukraine, ila ameeleza mbinu ya diplomasia kama mkakati wa njia sahihi. Akihutubia bunge la Italia, Guido amesisitiza sana matumizi ya mbinu ya kidiplomasia hivi sasa. Tuna njia mbili, ile ya misaada ya kijeshi na ile ya kujaribu kujenga njia ya kidiplomasia ambayo itatufikisha mwisho wa mzozo, afisa huyo alisema na kuongeza kuwa matarajio ya suluhu ya mazungumzo kwa sasa yanaonekana kuwa ya kweli kwa sababu upande wa Ukraine hauonekani tena kuwa na umoja kama zamani katika kuunga mkono sera za Rais Vladimir Zelensky. Katika hatua nyingine, waziri huyo wa ulinzi wa Italia amesema Roma inaona sasa Rais Vladimir Putin yuko tayari kwa mazungumzo ya amani kuliko hapo awali, kwa sababu kwa sasa ameelemewa na vikwazo vya nchi za Magharibi na maneno ya chini chini ya ndani ya nchi yake. Roma imesisitiza hata zaidi kuwa itaendelea kuiunga mkono Ukraine na haifikirii kuondoa au kupunguza usaidizi wake kwa Kiev, kwani kufanya hivyo itakuwa kosa kubwa kisiasa na kimkakati. Mwezi uliopita, waziri huyo wa ulinzi wa Italia alisema kuwa Ukraine ina nafasi ndogo ya kufikia malengo yake ya kijeshi. Kwingineko ni kuwa rais wa Estonia Alar Karis amesema nchi za magharibi hazipaswi kuipangia Ukraine jinsi ya kutumia silaha inazoipatia. Rais huyo amesema hayo hiyo jana wakati akipigia debe rekodi ya taifa lake ya kuipa Kiev silaha za kupambana na Urusi. Marekani na washirika wake wamekuwa wakiipa silaha za hali ya juu Ukraine, lakini zimekuwa zikiionya kutoshambulia maeneo ya ndani ya Urusi, hali ambayo imekuwa ikilalamikiwa na maafisa wa Ukraine kwa kupunguza ufanisi wao. Estonia imeahidi kutumia asilimia 0.25 ya pato lake la taifa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika miaka kadhaa ijayo, na imehimiza mataifa mengine magharibi kutoa angalau kiwango sawa na hicho. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2027, Estonia itakuwa imetoa jumla ya euro bilioni 1.2 ambayo ni sawa na dola bilioni 1.3. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky ndani ya juma hili amezuru nchi tatu za Baltic ambazo ni Latvia, Lithuania na Estonia ili kukusanya misaada ya kijeshi, wakati huu ambapo Kiev inakabiliwa na uhaba wa fedha na msaada wa kijeshi baada ya jeshi lake kushindwa kupata mafanikio dhidi ya Urusi licha ya kupokea vifaa mbalimbali vya kijeshi kutoka nchi za magharibi mnamo mwaka jana. Hivi karibuni jeshi la Ukraine lililalamika juu ya uhaba wa mifumo ya ulinzi wa anga na silaha huku Urusi ikizidisha mashambulizi yake. Wakati hayo akijiri, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema Moscow itatumia silaha za nyuklia endapo kamandi zake za kijeshi zitashambuliwa. Medvedev ametoa kauli hiyo kujibu wito unaozidi kuongezeka nchini Ukraine wa kutaka kulenga shabaha za mashambulizi ya Urusi. Baadhi ya vichwa maji kutoka Ukraine wanadai kuwa njia bora ya kupambana na Urusi ni kuharibu maeneo ya kurushia makombora kwa kutumia silaha wanazopewa na Magharibi. Nataka niseme matokeo pekee ya haya yatatulazimisha kujibu kwa kutumia nyuklia. Akiitolea ufafanuzi hata zaidi, Medvedev amesema jeshi la Urusi linaweza kutumia silaha za nyuklia endapo kutakuwa na nchi yoyote itakayohatarisha amani ya Urusi hata kwa kutumia silaha za kawaida. Hii siyo haki yetu tu ya kujilinda, lakini ni msingi wa moja kwa moja na wa kweli wa kujilinda kwa kutumia silaha zetu, Medvedev aliandika katika ukurasa wake wa Telegraph na kuongeza kuwa warithi wote wa dikteta Adolf Hitler na Benito Mussolini wanaunga mkono wanazi mamboleo wa Ukraine wanapaswa kukumbuka kuwa Urusi na silaha za nyuklia. Mapema siku ya Alhamisi, msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ignat alisema kuwa Kiev haina rasilimali ya kudungua maelfu ya makombora Urusi, lakini njia bora kujilinda dhidi ya mashambulio hayo ni kuharibu vituo vinavyorusha makombora hayo vilivyopo ndani ya ardhi ya Urusi. Na tukihitimisha ni kuwa msemaji wa usalama wa taifa wa ikulu wa Marekani White House John Kirby amesema msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev sasa umesitishwa. Kauli za Kirby zinakuja wakati huu kukiwa na mjadala katika bunge la Congress kuhusu iwapo Marekani itaendelea kuunga mkono Ukraini katika mzozo wake na Urusi au la. Tumetoa msaada wa mwisho ambao tulikuwa nao katika kuunga mkono Ukraine, na ndio sababu ni muhimu kwa Congress kuzingatia ombi hilo, Kirby aliambia waandishi wa habari na kukariri kuwa msaada wa Marekani kwa Ukraine umesimama. Msaada wa mwisho wenye thamani ya dola milioni 250 uliidhinishwa na Rais Joe Biden mwishoni mwa mwaka jana chini ya mamlaka yake ya rais, ambayo anaruhusiwa kuwasilisha silaha kwa mshirika wa Marekani bila hata idhini ya bunge.
Rais Joe Biden amekuwa akiomba bunge la Congress kuidhinisha dola bilioni 100, ambapo zaidi ya dola bilioni 60 zimetengwa kwa ajili ya Ukraine. Wabunge wa Republican wamezuia mpango huo wakitaka kwanza White House kukubali mpango wa usalama kwenye mpaka wa taifa hilo na Mexico. Nchi nyingi za Umoja wa Ulaya zipo kwenye mkwamo wa kuisaidia Ukraine kijeshi kutokana na masuala kadhaa ya sera za uzalishaji wa silaha. Hivi karibuni waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema Ulaya haijui kupigana vita na wanachojua ni kutumia muda mwingi tu katika kujadili mambo yasiyo ya msingi, huku Urusi ikizidi kupata ushindi. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika hotuba yake ya mwaka 2024 amesema Moscow itaendeleza malengo yake nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na kuondoa kabisa unazi mamboleo.
Israeli imewasilisha utetezi wake katika mahakama ya kimataifa ya haki dhidi ya tuhuma za kutekeleza mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Wanasheria wa Israeli wamesema madai ya Afrika Kusini dhidi ya Israeli yanatoa picha potofu ya ukweli na kisheria, na hii ni kutokana na Afrika Kusini kuwa na uhusiano wa karibu na Hamas, hali inayodhoofisha uaminifu wa madai yake. Kwa mujibu wa Israel, wanamgambo wa Hamas wanabeba jukumu la kuanzisha vita na hii inaipa Israeli haki ya kujilinda. Israeli imejitetea pia kwa kusema kuwa Hamas inafanya operesheni zake kwenye maeneo ya raia na hivyo kuzidisha mateso kwa raia wa Gaza, wakati ambako Tel Aviv inapunguza madhara kwa raia na wazo la kusitisha operesheni halipo. Israeli imesema pia ikiwa majeshi yake yamevunja sheria, swala hilo litashughulikiwa na mfumo wa kisheria wa Israeli ambao ni imara na huru na si vinginevyo. Wanasheria wanaoitetea Israeli wamesema wanapanga kuonyesha picha mbichi za shambulio la Hamas la Oktoba 7 ili kuonyesha asili ya tishio inayoikabili Israeli. Wakati hayo yakijiri, idadi ya waandishi wa habari waliouawa tangu mzozo wa Gaza kuanza imeongezeka hadi 117, ofisi ya vyombo vya habari vya serikali huko Gaza imesema. Jeshi la Israel limekuwa likiwalenga kwa makusudi waandishi wa habari wa Palestina tangu mwanzo wa vita ili kuzuia kuripotiwa kwa uhalifu unaofanywa na Israel. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi amesema mashambulizi ya anga ya nchi za magharibi nchini Yemen yanalenga kuzidisha tu mzozo na wasiwasi katika eneo la Mashariki ya Kati. Usiku wa leo, Marekani na washirika wake wameshambulia shabaha za kijeshi walizodai ni mali ya wanamgambo wa Houthi. Hatua hiyo inakuja kujibu mashambulizi ya Houthi dhidi ya meli za Israeli ili kushinikiza Tel Aviv kuacha kuishambulia Gaza. Msemaji huyo wa Urusi amesema Marekani na washirika wake hawazingatii kabisa sheria za kimataifa, hali itakayoongeza mgogoro eneo la Mashariki ya Kati. Mashambulizi hayo dhidi ya Houthi yaliongozwa na Marekani na Uingereza kwa msaada wa Australia, Canada, Uholanzi na Bahrain. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya Marekani, lengo la operesheni hiyo ilikuwa kupunguza mvutano na kurejesha utulivu katika Bahari Nyekundu. Urusi imeishutumu Marekani kwa kuzima juhudi za kimataifa kwa kumaliza mzozo wa Mashariki ya Kati kwa kuzuia maazimio ya Baraza la Usalama la kusitisha vita huko Gaza. Wakati hayo yakijiri, msemaji wa wanamgambo wa Houthi Yahya Saree amesema Marekani na Uingereza zinabeba dhima kamili ya uchokozi wa jinai dhidi ya watu wa Yemen na kwamba mashambulio yao yatapita bila kujibiwa. Adui Marekani na Uingereza ni sehemu ya uungaji mkono kwa uhalifu wa Israeli huko Gaza. Wameanzisha uchokozi wa kikatili dhidi ya Jamhuri ya Yemen na mashambulizi 73 yamelenga mji mkuu wa Sanaa, Hodeida, Taiz, Haja na Saada. Saree aliviambia vyombo vya habari na kuongeza kuwa uvamizi huo ulisababisha vifo vya watu watano na wengine sita kujeruhiwa. Wanamgambo wa Houthi wamesema kuwa uchokozi wa Marekani na washirika wake hautazuia Yemen kuendelea na msimamo wake wa kuunga mkono watu wa Palestina. Rubaa za kimataifa, Theophane Ngitu.